Yes bwana, huko mjini Instagram kumezidi kuwa kwa moto mara baada ya hili vuguvugu sekeseke ambalo linaendelea kati ya Zuchu pamoja na Juma Lokole kuweza kurushiana madongo, kurushiana maneno kuhusiana na kile ambacho kinaelezwa kwamba Juma Lokole amekuwa akishikilia bango juu ya mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ambaye ndio CEO wa WCB Wasafi, kitendo ambacho kimeweza kupelekea sababu nyingi sana na vitu vingi sana. So Zuchu kupitia Instagram account yake leo mapema ameweza kuposti kwanza ameposti picha ya Wasafi FM, yani ile logo ya Wasafi FM na kuandika caption moja ndefu sana ambayo imeenda kuwa kama ujumbe ama taarifa kwenda kwa CEO mwenyewe Diamond Platnumz. Watu wakasema kwamba ameweza kushtaki sasa kwa bebi na nini na nini kutokana na kile ambacho kinaendelea. So nitakusomea hapa hiyo caption ambayo Zuchu ameweza kuiandika kupitia Instagram account yake muda mfupi uliopita kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko mtandaoni kikimhusisha kati yake yeye pamoja na Juma Lokole. Zuchu aliweza kuanza kwa kumtagi Diamond Platnumz na kuandika kwako kiongozi, yani hili ameliandika kwamba kwa herufi kubwa zaidi ni kama vile msisitizo yani barua hii ya wazi kwenda kwake Diamond Platnumz, ambako alianza kwa kumtag alafu akaandika kwako kiongozi, yani ni kwamba vile ni dedication kwenda kwa Diamond Platnumz kwamba huu ni ujumbe maalum kwake mara baada ya kuposti hiyo picha yenye logo ya Wasafi FM na kuzungumza haya ambayo naenda kuyanukuu hapa sasa hivi. Zuchu akaendelea kwa kuandika na kusema kwamba kinachoendelea sasa mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu cha Mashamsham kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa na kiafya ya mwili na akili. Na akaendelea kwa kusema kwamba lakini nasema na shukuru na nimeyapokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenu. Sikatai, ni jambo kubwa na la heri kumkomboa binti mwenye kipaji kwa kumwekezea. Lakini nauliza, je, ni haki hiko kutumika kama silaha kwangu? Au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia bullying na harassment hizi? Nasibu familia yako wanabaya langu lipi ambalo wanaona ni haki wao hata wakiwa na mahojiano binafsi kutokuweka stara ya mambo yangu, na huwa wanahakikisha hawakuharibii wewe bali mimi. Nimefikia hatua leo naandika barua ya kisheria kwa walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu. Inauma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo hakimu wa mwisho. Asanteni na shukuru kwa kuendelea kunibali na kuniharasi. Nishaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na kunatengenezwa content za kusudio la kunivunjia heshima, kuniumiza na kuniharibu afya yangu ya akili. Mimi ni binti na mwanamuziki pia, sijawahi kuona media yoyote ina harasi kama ambavyo media ya taasisi yenu mmekuwa mkifanya. Sina cha kuwafanya, kikubwa nyinyi ni wenye nguvu na mimi namshtakia Mwenyezi Mungu ambapo utukufu na ukuu zaidi yangu. Ninayamini zaidi ni Mwenyezi Mungu. Asanteni sana na nawashukuru sana. Huo ndio ujumbe ambao Zuchu ameweza kuandika kwenda kwa Diamond. Ni kama vile ameshtaki na kuzungumza madukuduku yake juu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika kipindi cha Mashamsham na watangazaji hao wakiongozwa na Juma Lokole, Idris Kitaa pamoja na Hadija Mzee kuhusiana na vile ambavyo wamekuwa wakikitumia kipindi hicho mara nyingi zaidi katika kumzungumzia yeye, na yeye Zuchu ameona ni kama vile kwa namna moja ama nyingine amekuwa akidhalilishwa na kukejeliwa juu ya mahusiano yake yeye baina na bosi wake Diamond Platnumz, na kupelekea Zuchu kukerwa na kukasirishwa vibaya kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko katika mitandao ya kijamii, lakini pia kuelekea vile ambavyo kipindi cha Mashamshamu ambapo Wamekuwa wakimwandama mara nyingi zaidi ambapo wanakuwa wanafanya vipindi hivyo na wageni mbalimbali ambao wanakuwa wanawaalika pale. Lakini pia hili limeweza kuchochea bifu ambalo limekuwa likizungumzwa na likionekana wazi kabisa juu ya Zuchu pamoja na Juma Lokole kutokana na kile ambacho kimekuwa kikielezwa mara kadhaa baina yao. So hii ni barua ya wazi kabisa ambayo Zuchu ameweza kuiandika kwenda kwa bosi wake, lakini pia mpenzi wake Diamond Platnumz ambaye yeye ndiye CEO pale, kiongozi ambaye ile lebo kuanzia Wasafi Record Label, lakini pia Wasafi Media, vyote viko chini yake. Hivyo na Zuchu ameweza kuzungumza kwamba amekuwa akishtaki ama akizungumza ama akipeleka malalamiko yake mara kadhaa kwa Diamond, lakini malalamiko yake yamekuwa yakigonga mwamba, kwa maana ya Diamond amekuwa akiyapiga chini. So Zuchu ameweka wazi kwa kusema kwamba ni kwa mara yake ya kwanza ameenda kuishitaki taasisi hiyo ya Wasafi Media, kwa maana ya Wasafi FM chini ya kipindi hiko cha Mashamsham ambako kinaongozwa na Juma Lokole, Idris Kitaa pamoja na Hadija Mzee, lakini zamani alikuwepo marehemu Dida Shaibu, ambapo kipindi hicho cha Mashamsham kimekuwa wakikiongoza pale. So ameweza kukishtaki hicho kipindi na kusema kwamba sheria itafuata mkondo wake, lakini japokuwa anaamini pia anaweza asishinde kwa sababu taasisi ya Wasafi ni kubwa, iko na wanasheria wakubwa wenye ngazi za juu kabisa. Kwa hivyo anahisi pia anaweza akashindwa juu ya hiyo kesi, lakini yeye anaamini kupitia Mungu basi haki yake itaweza kufanyika na itaweza kutendeka. So maoni yamekuwa ni mengi, wadau wameweza kutiririsha maoni yao kuhusiana na hili ambalo Zuchu ameweza kuliandika ama ameweza kulilalamikia kuhusiana na vile ambavyo anafanyiwa na watu wa Wasafi Media na ikiwemo pia Juma Lokole, na amekuwa akilizungumza hilo mara nyingi, lakini pia alishawahi kuzungumza kupitia kipindi hiko hiko cha Mashamsham juu ya kile ambacho kinaelezwa ni sababu ya yeye kuweza kugombana na Juma Lokole ni katika namna ambavyo amekuwa akimdhalilisha na kumzungumzia zaidi kuhusiana na yeye na mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz. Wakati sasa ni wa kwako na kuachia uwanja na wewe uweze kuzungumza kuhusiana na hiki. Je, una kipi cha kuzungumza juu ya haya ambayo Zuchu ameweza kuiandika ama hii barua ya wazi ambayo Zuchu ameweza kuiandika kwenda kwa msanii Diamond Platnumz ambaye pia ndiye CEO wa Wasafi Record Label, lakini pia CEO wa Wasafi Media pale, mkurugenzi mkuu kabisa, ambapo amekuwa akiviendesha hizi kampuni mbili, moja ya Wasafi Record Label ambayo pia Zuchu yupo katika record label hiyo, lakini pia Wasafi Media ambayo pia Juma Lokole yupo katika kampuni hiyo. Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki na haya yanayoendelea baina ya Zuchu pamoja na Juma Lokole kuweza kurushiana maneno, kurushiana madongo na vitu kaa hizo. So nitasikia maoni yako hapo kupitia uwanja wa comment hapo chini na utaniambia una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho nimeamua kuja kukusanua leo hii, mdau wangu wa Perfect Bongo TV. Lakini kwa ambaye bado hujasubscribe, basi hujachelewa, wakati wako ni sasa. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata matukio na habari nyingi sana kutokana na vile ambavyo vinazidi kutokea na kuendelea kwa katika mitandao ya kijamii. So drop your comment kupitia comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili uendelee kuwa karibu na sisi, uendelee kuwa mwanafamilia wetu kwa kuendelea kupata burudani exclusive mbalimbali, matukio pamoja na habari mbalimbali za mastaa kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kuwa karibu na sisi, endelea kuifuatilia Perfect Bongo TV. Yes, we are perfect.